Ninawasalimu wapenzi watazamaji popote mlipo, hamjambo. Karibu ili niweze kuwapasha yale ambayo yametendeka. Mimi ninafahamika kama Mr. Eagle Ezra. Happy Friday ya tarehe 7 mwezi wa pili mwaka 2024. Wapenzi watazamaji, kuna taarifa ambazo zimeweza kutolewa mahakamani na zimeshtua taifa letu la Kenya. Mahakama siku ya Ijumaa tarehe 7 Februari mwaka 2025 imeweza kupiga marufuku na kutupilia mbali uamuzi ambao uliweza kutolewa mwaka 2022 naye spika wa bunge la kitaifa Moses Masika Wetangula kwamba muungano wa Kenya Kwanza unaoongozwa na Rais Ruto ndio uko na wabunge wengi kule bungeni, na badala yake mahakama ya High Court imeweza kutangaza kwamba mrengo ambao umeweza kushikilia wabunge wengi kule bungeni ni mrengo wa Azimio ambao ulikuwa unaongozwa naye Raila Amolo Odinga, kitu ambacho kimeweza kuleta utata katika bunge la kitaifa kwa sababu serikali imekuwa ikitumia wingi wa wabunge wake kupitisha miswada ambayo inawanyanyasa wananchi. Mfano, mliweza kuona finance bill jinsi ambavyo iliweza kupitishwa kwa sababu rais aliweza kuwaita wabunge wake kuelekea ikulu ya Kenya, akaweza kuwaonga kitu, wakapitisha ule mswada wa bajeti bila kupinga. So taarifa hizi zinasema kwamba three judge bench has declared the decision of National Assembly Speaker Moses Masika Wetangula determining that Kenya Kwanza holds the majority in parliament null and void. Following the 2022 general elections, a dispute arose regarding which coalition held the majority. On October 6th, 2022, National Assembly Speaker Moses Wetangula declared the Kenya Kwanza coalition the majority party. Members of the Azimio la Umoja One Kenya contested this decision, arguing that they had more members and should be recognized as the majority. In his ruling, Wetangula stated that after considering post-election agreements, the Kenya Kwanza had 179 members of parliament, while Azimio la Umoja One Kenya had 157 members of parliament. Wetangula emphasized that coalitions are dynamic, noting coalitions are not cast in stone and are an evolving arrangement that can occur both before and after elections. He further observed that several parties initially aligned with Azimio la Umoja One Kenya had shifted allegiance to Kenya Kwanza Alliance. However, 12 Kenyans filed a petition in court arguing that the Azimio la Umoja One Kenya coalition had 171 MPs, while the Kenya Kwanza coalition had 156 members of parliament. They filed a petition challenging the speaker's declaration, asserting that it violated the constitution. Three-judge bench, Justice Jairus Ngaah, Justice John Mungwimi Chigiti and Justice Mugambi agreed, saying Wetangula lacked sufficient evidence to make the determination. The court found that the speaker had no justifiable basis for assigning 14 members from various parties to Kenya Kwanza, a move that tipped the balance in favor of the coalition. The decision throws a spanner into works of the National Assembly, which operates with the majority and the minority sides as different arms. Ladies and gentlemen, kutokana na hizi taarifa ambazo zimeweza kutoka mahakamani, sasa hivi zimeweza kusema kwamba serikali sio ambayo iko na wabunge wengi kule bungeni. Mrengo ambao uko na wabunge wengi kule bungeni ni mrengo wa Azimio. Mbona mahakama imeweza kuchelewa kutoa uamuzi kutoka 2022, wameweza kutoa uamuzi sasa hivi 2025, kipindi ambapo tunaelekea kupiga uchaguzi wa mwaka 2022, yani 27 kura. Mbona wameweza kuamua kutoa uamuzi huu kipindi ambapo Baadhi ya wabunge wameweza kutoka kwenye mrengo wao wameingia mrengo wa serikali wa Kenya Kwisha. Endapo maamuzi haya ya mahakama ambayo yameweza kutolewa hii leo, wapenzi watazamaji, siku ya Ijumaa tarehe 7 mwezi ni wa pili mwaka 2025, inamaanisha kwamba Kimani Ichung'wah mwenye amekuwa akitumia mamlaka yake yeye kama majority leader katika bunge la kitaifa, inamaanisha kwamba Kimani Ichung'wah ataondolewa kwa ule wadhifa, na mtu ambaye anapaswa kuweza kushikilia cheo cha majority leader ni none other than Junet Mohamed, mbunge wa Suna East. Mnanielewa wapenzi watazamaji? Ina maana kwamba mrengo wa Kenya Kwanza ambao unaongozwa na Rais William Ruto, Kimani Ichung'wah wamekuwa wakioperate mamlakani kinyume na sheria, wakijiita kwamba wao ndio wako wengi katika bunge la kitaifa, kwa sababu wamekuwa wakitumia wingi wao kupitisha miswada ambayo inawakandamiza wananchi katika bunge la kitaifa. Ina maana mrengo wa Azimio kabla hujaweza kumezwa na serikali, endapo wangekuwa wao ndio wengi katika bunge la kitaifa, miswada kama vile ya bajeti, ile bajeti ya 2020, 2023 2024 ambayo iliweza kupitishwa kuwanyanyasa wananchi, 2022 2023, yani 2023 2024 ambayo iliweza kupitishwa ambayo ilikuwa inawanyanyasa wananchi, haingekuwa imepita kwa sababu Azimio wangekuja pamoja na wabunge wao 179 wakatae. Ina maana ile miswada ambayo imekuwa ikipitishwa katika bunge la kitaifa, wapenzi watazamaji, miswada kama vile miswada ya SHA, miswada kama vile miswada ya affordable houses haingekuwa inapita kwa sababu bunge la kitaifa lingekuwa na wabunge wengi ambao ni kutoka mrengo wa Azimio la Umoja wa Kenya. Je, hii miswada ambayo imekuwa ikipitishwa katika bunge la kitaifa, Rais Ruto akisema kwamba mrengo wake wa Kenya Kwanza ndio kuna wabunge wengi, hii miswada ambayo imekuwa ikipitishwa na Kimani Ichung'wah, sasa hivi kipindi ambapo mahakama imeweza kuamua kwamba mrengo wa Azimio ndio kuna wabunge wengi katika bunge la kitaifa, itaweza kutupiliwa mbali ndiposa tuanze uchaguzi upya wa kule bungeni? Je, uamuzi huu wa mahakama utaweza kutiliwa maanani kwamba Junet Mohamed yeye ndiye anapaswa kukuwa kiongozi wa walio wengi katika bunge la kitaifa, naye mtu ambaye anaitwa Kimani Ichung'wah akuwe kiongozi wa walio wachache katika bunge la kitaifa? Kwa sababu Kimani Ichung'wah amekuwa akitumia mamlaka yake kuwakandamiza wengine, mamlaka yake kuwakandamiza wananchi kwa kupitisha miswada ambayo imekuwa ikiwanyanyasa wananchi. Wapenzi watazamaji, ladies and gentlemen, tuweze kuulizana tu swali. Hii miswada ambayo imekuwa ikipitishwa ambayo inawanyanyasa wananchi, je, inaweza ikatupiliwa mbali ama iwezi ikatupiliwa mbali? Kwa sababu mambo ni mengi ambayo yameweza kupitishwa katika bunge la kitaifa, courtesy of nani? Kimani Ichung'wah. SHA, affordable houses, kuna pesa za kuweza kuna pesa za kuweza kugawa, kuna miswada ya kuweza kugawa pesa kuelekea kwa counties. Kuna miswada ya kuongezea wabunge mshahara. Kuna miswada ya kuweza kuongezea rais mshahara. Kuna miswada ya kuweza kupitisha maafisa wa polisi waende Haiti. Imekuwa ikipitishwa kwa sababu Kimani Ichung'wah amekuwa akiwafanyia nini? Kimani Ichung'wah amekuwa akiwa mobilize kwa sababu yeye ndiyo kiongozi wa walio wengi katika bunge la kitaifa. Je, uamuzi huu ambao umeweza kutolewa na mahakama kwamba Azimio la Umoja wa Kenya ndio wengi utaweza kutiliwa maanani? Kwa sababu serikali imekuwa ikitumika kwamba wao ndio wako na wabunge wengi katika bunge la kitaifa kutunyanyasa. As we speak, endapo uamuzi ambao umeweza kutolewa na mahakama utaweza kutiliwa maanani, Junet Mohamed yeye ndiye anafaa kukuwa kiongozi wa walio wengi katika bunge la kitaifa. Mtu mwenye anaitwa Sylvanus Osoro pamoja na Kimani Ichung'wah wanapaswa kuweza kukuwa viongozi wa walio wachache katika bunge la kitaifa. Lakini unaelewa, katika taifa letu la Kenya serikali iweze kufuata sheria.
Wacha tuweze kuona jinsi ambavyo mambo yataenda. Mimi ninaitwa Mr. Eagle Ezra. See you in the next video. Asanteni sana.